Kazi ambayo Mwenyezi Mungu amependa kwa neema yake nikabidhiwe mimi ni kazi ngumu, sio kazi nyepesi. Kila nikifikiria watu milioni 60 na kwa umaskini ninaoona katika nchi yetu, kwa wanyonge wengi ninaowaona katika taifa letu, ni kazi isiyo nyepesi. Kwa hiyo nataka kuwaomba tena, nataka kuwaomba waumini wote, lakini wananchi wote wa Tanzania wa dini zote, kwanza kumwombea sana rais wetu Mheshimiwa Samia Suluhu. Muombee aweze kutembea katika njia ambazo Mwenyezi Mungu anapenda kwa watu wake wa Tanzania. Lakini pia serikali nzima na mimi mtumishi wenu mkosefu, mniombee sana, na hasa kupitia kwa mama yetu Bikira Maria, msimamizi wa nchi yetu. Niwe makamu wa rais mwaminifu, makamu wa rais anayeangalia haki za wanyonge na wanaodhulumiwa katika nchi yetu. Lakini jambo lingine sasa nataka kusema kwa waumini wote na kwa Watanzania wote, lazima tuendelee kufanya kazi. Tumuenzi hayati rais wetu kwa kufanya kazi, na tufanye kazi kwa uaminifu. Wapo Wakatoliki wanajulikana sana kwa jina la Kilatini Opus Dei. Wanasema hivi, kazi zote njema ni kazi za Mungu na tunao wajibu wa kuzifanya kwa akili yetu yote na uwezo wetu wote, tumrudishie Mungu kazi yake iliyo safi. Kwa hiyo nawaomba sana waumini wenzangu na wananchi wote wa Tanzania, kila moja katika nafasi, tufanye kazi, tufanye kazi kwa bidii, tufanye kazi kwa weledi, tukimtanguliza Mungu. Kama wewe ni mtawa, usali kweli kweli. Kama wewe ni mfanya biashara, ufanye biashara kweli kweli na biashara ya kiadilifu. Kama wewe ni mtumishi wa umma, usiwe mtumishi wa umma ambaye ni mfu. Tumesikia mahubiri hapa. Kwa nataka kuwaomba watumishi wa umma waliomo humu ndani na nchi nzima kufanya kazi kwa uadilifu. Wabadhirifu wa mali ya umma, na waomba sana kwa sauti hii, wafufuke, watoke umauti. Uzembe hapana. Lakini pia rafiki zangu wa Mamlaka ya Mapato Tanzania, wawaache wafanya biashara wafanye biashara, wafanye biashara ya haki, wasiwanyanyase wafanya biashara. Ninataka kodi kwa ajili ya kuhudumia Watanzania, lakini sio kuwanyanyasa wafanya biashara. Wakusanye kodi kwa kuzingatia sheria za nchi.
Je, unasumbuliwa na changamoto za upumuaji kama homa ya mapafu au nimonia, kikohozi na mafua makali, maambukizi ya virusi kwenye mfumo wa hewa au damu kuganda? Basi habari njema ni kwamba Bei Caro Clinic wanakuletea dawa asili na kinga ya Bei Caro yenye mchanganyiko wa mimea asilia iliyosajiliwa na Wizara ya Afya chini ya Baraza la Tiba Asili kwa namba TZ 17 TM 0052 inayosaidia kukinga na kutibu homa ya mapafu, kuyeyusha na kuzuia damu kuganda, kikohozi na mafua makali. Bei Caro inapatikana kwenye maduka ya dawa Tanzania nzima na Dar es Salaam fika The Pharmacy na Kiete Pharmacy, JD Pharmacy, Premium Care na Oysterbay Pharmacy au tupigie kupitia 0742 777 775 au 0710 777 339.